Kwingineko, Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM na Baraza la Makanisa nchini NCCK yamejipata katika hali ya vuta nikuvute kuhusu mkataba wa mpango wa mashariki ama wa mashirika ya wanaharakati wa Mulika Initiative unaokuza ushikamano wa kufuatilia uadilifu katika uchaguzi mkuu ujao.
NCCK inayoongoza makundi yanayotekeleza mpango huo imeandikia SUPKEM kukatiza mkataba wao kwa madai ya kuunga mkono mrengo mmoja wa kisiasa, jambo ambalo ni hatia kulingana na mfadhili wake USAID.
Martin Mwangi anatupa mengi kuhusu taarifa hii.
Katika barua iliyotiwa sahihi na katibu mkuu wa Baraza la Makanisa nchini NCCK, Canon Chris Kinyanjui, kwa Baraza Kuu la Waislamu nchini SUPKEM, NCCK inasema kuwa imesitisha mkataba tanzu wa kandarasi ya mpango wa Mulika kuambatana na notisi ya siku 30. NCCK inasema serikali ya Marekani na shirika la USAID, mfadhili wa mpango huo wa Mulika, wana sera ya kutomruhusu mshirika wao kuhusika au kuingilia siasa za moja kwa moja, hususan katika shughuli za uchaguzi wa kitaifa, na walituma barua mwezi Februari kuwakumbusha washirika wao utekelezaji wote kuhusu hilo. Baraza hilo la makanisa kwa barua yake linailaumu SUPKEM kwa kujihusisha na masuala ya siasa na kuonekana kuunga mkono mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya kupitia kwa Martha Karua. SUPKEM pamoja na vikundi vingine vya Kiislamu walikuwa na kikao na mgombea mwenza wa muungano huo Martha Karua usiku wa tarehe 22 Juni mwaka huu, ambapo walimiminia sifa kiongozi huyo kwa nafasi yake katika kupigania haki za kijamii.
We came together to appreciate the work and the contribution of Your Excellency. We appreciate your commitment to the principles of justice, good governance, and respect of human rights. We are particularly grateful for your commitment to the principle of equality and equity.
Lakini sasa katika kujitetea, SUPKEM inasema haijawahi kuunga mkono mrengo wote wa kisiasa, hata ingawa ina wajibu na jukumu la kuwashauri Waislamu kuhusu uongozi unaofaa.
SUPKEM constitutionally cannot take sides, doesn't take sides in political discourses in the country. But of course, it has serious interest on governance of this country. What we don't do, because we are an umbrella body, we don't really shepherd and direct the community one direction, but we encourage the community to engage, to actively engage on political discourses and of course in governance of the country.
Baraza hilo la Waislamu kupitia mwenyekiti wake limeilaumu baraza la makanisa kwa kujaribu kuwaharibia sifa na kuwaweka kwenye safu mbaya machoni pa umma.
I am calling it more or less of mischievous. It's actually a mischievous attempt to paint the council negatively, because we have an history in this country of having been involved in very critical engagements, including even the formation of what was called the People Constitutional Process in the Fungamano Initiative. That brought together, that ended up actually producing what was called the Guy-led Commission, or CKRC for that matter. We have been the key stakeholders, and we have done all these things, not being partisan.
SUPKEM inataja malalamishi hayo ya NCCK kama ya kusikitisha na ya kutopendeza kwa baraza na jamii la Waislamu kwa jumla.
We have never been, even one day, been associated with any grouping, any political grouping. This is the first time. And it's very sad that the person or the institution that is actually pushing us to a certain position happened to be a religious organization. So it doesn't augur well for us as an institution. It doesn't augur well for us as a Muslim, as a community.
NCCK imeitaka SUPKEM kuwasilisha madai yoyote ya malipo au gharama zilizotumika na utekelezaji wa mradi waliokuwa wamepewa kutekeleza mnamo au kabla ya tarehe 28 Septemba. Martin Mwangi, NTV.